Naitwa Captain KHATIB Hamis Mwadini, ni naibu mkuu wa KMKM Zanzibar. Napenda nichukue fursa hii kuwatangazia wananchi wote kwa ujumla wa Zanzibar na wa Tanzania kwamba katika hatua za kufanikisha kikosi chetu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amemteua Komodoa Zana Hassan Msingiri kuwa ndio msimamizi mkuu wa kikosi hichi cha KMKM, na uteuzi wake huu ambao ulianzia mwezi wa 4 2021, kwa sasa unakaribia kufikia miaka miwili. Tumeona katika hatua zake zile alizochagua Mheshimiwa Rais ni kwamba aliwachagua wakuu hawa ili kuja kuleta mabadiliko zaidi yaliyolenga katika hali ya kuona kwamba vikosi vinajitegemea na kuleta maendeleo. Afande Komodoa Zana Hassan Msingiri mara tu baada ya kwisha kuingia kikosini hapa na kuchukua majukumu ya uongozi wa kikosi hichi, alionekana kubuni miradi mingi ambayo imeweza kupiga hatua katika muonekano wa kikosi chetu. Kwanza alipoingia aliona kwamba kambi yetu iko katika uwazi mkubwa sana, na aliamua kuchukua hatua za makusudi kujenga ukuta mkubwa ambao kwa sasa umetustiri, na ukipita katika kambi yetu hapo unaonekana kwamba yale yaliyo ndani na yanayofanyika ndani kwa sasa hayaonekani tena. Lakini pia Komodoa Zana Hassan Msingiri amekabidhiwa ujenzi wa madarasa haya ya Uviko ambayo ni miradi ya maendeleo ya serikali, lakini katika usimamizi wake ameonekana kwamba amesimamia katika hali ya umakini na miradi yote imeonekana imejengwa kwa umakini sana. Sisi katika miradi hii tumesimamia ujenzi katika mkoa wa Kaskazini Pemba kule, tumejenga madarasa ya shule, tukajenga masoko yale pia kule Tumbe pamoja na Kivumbikai pale. Hayo yote ni hatua za kuona kwamba usimamizi wake ni mzuri na unaendelea vizuri. Komodoa Zana Hassan Msingiri hakuishia hapo, pia tumekuwa na miradi ya ndani ya kikosi ambayo ametekeleza kujenga mahanga ya kukaa wapiganaji kule Pemba, ofisi kuu ya Wete pale. Ukipita sasa hivi utajua kwamba kweli mabadiliko yamepatikana. Tumejenga pale jengo la ghorofa 2 kwenda 3, lakini pia kule katika kambi yetu ya Gando tumejenga pia hospitali pamoja na hanga la kukaa wafanyakazi. Kwa makambi yetu ya Unguja tumejenga kambi yetu ya Kibwengo ambayo imeboreshwa nayo kwa sasa kuna jengo pale la ofisi kuu pamoja na hanga la kuweza kukaa wapiganaji. Na kambi ya Unguja Kuu katika zoni ya kusini pia tumejenga ofisi kuu ambayo ni ya kisasa na ni ya kileo. Kwa hivyo hayo yote ni katika harakati za maendeleo na kuona kwamba tunafikia wapi katika malengo yale ya Mheshimiwa Rais kuona kikosi hichi kinajitegemea. Hakuishia hapo, katika miaka yake miwili hii ambayo inaonekana ilikuwa ni miaka ya mwendo kasi na kasi imeonekana. Pia tulianzisha miradi mbalimbali ukiwemo mradi wa uvuvi ambao umeonekana kwamba unakwenda vizuri, isipokuwa kasoro ndogo ndogo ambazo anajitahidi kuzirekebisha zitarekebishika na malengo yatafikiwa. Pia tumeanzisha ufugaji wa matango bahari ambayo ndio sera ya serikali kwa sasa kuimarisha uchumi wa bluu. Kwa hivyo sisi kama KMKM kwa juhudi zake Afande Komodoa Zana Hassan Msingiri tumekuwa wa mwanzo katika kuvamia sekta hiyo ya uchumi wa bluu kwa kuanzisha mashamba ya matango bahari. Pia kuna miradi ambayo inaendelea ya bakery, lakini pia kuna kampuni ya ujenzi ambayo tumeianzisha na kwa sasa imekuwa tegemeo kwa hapa Zanzibar. Tunasema ni Wachina wa Zanzibar. Kwa hivyo mwenyewe anaita hivyo kwamba ni Wachina wa Zanzibar. Kwa hivyo kama kuna mtu ana harakati zile za kutaka kujengewa, basi afike tu KMKM aweze kuona kwamba tunakaa naye kitako kwa ajili ya kujadili ule mradi wake ambao anakusudia kuanzisha.